Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, naongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote huko unaweza ukanipata hivyo. Ni yule yule kijana wako ambaye nakuletea trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz kupitia chaneli yako pendwa ya burudani, masuala yote ya kiburudani, taarifa zote za kiburudani unaweza ukazipata hapa hapa ndani ya TNC TZ. Jambo la msingi na la sekondari ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia habari yoyote ambayo tutakayoweza kuipandisha hapa katika channel yetu. Sasa jambo ambalo leo naenda kuliongelea ni la mwamba Chibu Dangote, tajiri kutoka Tandale, Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anaipeperusha vizuri vyema sana nchi ya Tanzania, bendera ya Tanzania amekuwa akiipeperusha vyema sana. Sasa kuna masiku kadhaa akiwa yupo zake Ulaya, aliweza kwenda kutembelea katika show ya Chris Brown, msanii mkubwa kutokea nchini Marekani, lakini watu wengi wakawa wanajiuliza ameenda kujifunza kitu au ameweza kufanya nini, lakini hakuishia hapo tu, aliweza kukutana na wasanii wengine mbalimbali kama kina Wizkid, kina Davido backstage aliweza kukutana nao wasanii wakubwa kina BN from Kenya, wote ameweza kukutana nao kule na nia na madhumuni, lakini hawakuishia hapo, waliweza kupari siku zingine, lakini nia na madhumuni ya Diamond Platnumz, walio wengi walikuwa hawajui nia na madhumuni yake kwenda pale kutizama show. Firstly, nia na madhumuni yake ilikuwa ni anataka kujifunza kitu kutoka kwa msanii ambaye amemzidi pakubwa, lakini secondly, sio hapo tu, kitu ambacho anachokitaka ni kuweza kumtumia mshikaji wake Davido, kwa sababu Diamond Platnumz na Davido ni washikaji, sio wa leo wala wa jana, ni wa muda mrefu sana. So anataka kumtumia mshikaji wake Davido kuweza kupata collabo na Chris Brown. Kumbuke kwamba Davido right now ameshaweza kutoa takriban ngoma mbili na msanii huyo Chris Brown. Kwa upande wake yeye kutoa collabo na Chris Brown it's normal. So kwa upande wa Diamond Platnumz ndo anataka awe msanii wa kwanza from Tanzania kuweza kutoa collabo na msanii mkubwa kama Chris Brown, ndicho anachokitaka. That's why amekuwa yupo so close sana na Davido in these days. Nia na madhumuni yake ni kwamba sio kutaka kutoa tena collabo na Davido, while Davido ni mshikaji wake, so anytime akitaka kutoa ngoma naye anao uwezo huo wa kuweza kufanya kitu kama hicho. So kwa upande wake yeye kitu ambacho anachokitamani sana ni kuweza kutoa collabo, yani kuwepo kwenye ngoma moja pamoja ya yeye pamoja na Chris Brown. Unadhani hiyo ngoma wakiweza kufanikiwa au Davido akaweza kumconnect Diamond Platnumz na Chris Brown akaweza kufanikiwa kuweza kutoa kigongo hicho, kwa upande wako wewe, hebu assume, unadhani kitakuwaje? Itakuwa kita trend Tanzania tu au kita trend worldwide? Usisahau kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii kutoka Tanzania ambao wameweza kufanya mambo makubwa wakiwa kule nje, na moja kati ya vitu amekuwa akionekana hadi kwenye fashion show, Chevara fashion show ya ASAP Rocky aliweza kuonekana pale. So unaweza ukaona Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii from Tanzania ambaye anajaribu kuipeperusha zaidi na zaidi bendera ya nchi yake. Moja kati ya maoni ya moja kati ya vipindi ambapo huwa mimi pia huwa napenda kuvifuatilia, wameweza kutoa maoni ya kwamba Diamond Platnumz light kama angeweza kwenda kuishi outside of Tanzania, maybe akaenda kuishi Ulaya kama wasanii wengine kama kina Rema, kina Burna Boy, kina Wizkid, the way walipohama kutoka Nigeria na kuamua kwenda kuishi Ulaya, maybe angeweza kupata connection kubwa zaidi, na ingekuwa kutoa ngoma na Chris Brown ingekuwa ni kitu cha kawaida sana, lakini kutokana na bado ana upendo na bado still anaipenda sana nchi yake ya Tanzania, that's why huwa anaenda kule kwa ajili ya show na kwa ajili ya kufanya masuala mengine na kurudi nchini kwake Tanzania. Kwa upande wako wewe unaona imekaaje na unahisi kifanyike nini ili Diamond Platnumz aendelee kuipeperusha vyema bendera ya nchini Tanzania? Maana akitoka Diamond Platnumz ndipo atakapoweza kuwatambulisha wasanii wengine from Tanzania nyuma yake. Ikawa kama Diamond Platnumz akaweza kufanya hicho kitu, itaonekana kwamba wapo wengine ambao wana uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you.
Until the next time.